Kwa wale wenzetu ambao ndo wanaungana nasi sasa hivi kupitia Hope Channel, tumekuwa na mfululizo wa vipindi ambavyo tunaangalia sala ya Bwana. Wale ambao mnaweza mkaangalia masomo yaliyopita, tulianza kuchambua kuanzia anapoanza Yesu kufundisha Baba yetu uliye mbinguni. Tulichambua sehemu moja moja ya ile sala ya Bwana. Kuna vipengele kama viwili ambavyo vimesalia, nitavichambua kwenye vipindi vinavyokuja. Ila leo nahitaji tuweze kukamilisha somo letu la viwango vya imani. Nikupe mambo machache, summary ya haraka sana ili uweze kuelewa. Yesu anapowaambia wanafunzi wake, ninyi mnaposali salini hivi, Baba yetu. Anahitaji unapoingia kwenye maombi, kitu cha kwanza ambacho kiwe akilini mwako ni kutambua ya kwamba unaongea na baba yako. Haleluya. Huongei na polisi, huongei na judge, huongei na traffic police. Sisi tunaoendesha barabarani ndio tuna tabu sana. Ukiona traffic police unaanza kuwa makini. Na kuna wakati mwingine hata tukiwa na hawa vijana wangu tunacheka barabarani, kwa sababu kuna siku nilipunguza mwendo kwa bidii zote, kufika nakuta ni mtu amevaa kanzu. Unapoomba ukiwa kwenye maombi, jiridhishe kwa kujua unaongea naye ni Baba. Haleluya. Alafu yuko wapi? Maana yake makao yake yako juu. Na kama yuko juu, yuko juu ya yote. Lakini kwa kile unachofanya jina lake litukuzwe. Alafu tunahitaji utawala wa Mungu uje, ufalme wake uje. Na tunahitaji mapenzi yake yatimizwe, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Hakuna kitu ambacho Mungu atanitakia mimi kibaya. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeisikia hiyo. Lakini kuna mahali niliwauliza tu maswali, huenda na nyinyi niwaulize kama mtaweza kunijibu, lakini hapana, msinijibu. Jibu moyoni mwako. Ili swali langu lijibu moyoni mwako, usijibu hadharani. Nitazua matatizo makubwa baada ya hapa. Uko hospitalini, unafanyiwa operation na daktari ameshika mashine ambayo inasaidia moyo wako kuendelea kudunda. Tuko sawa sawa? Na daktari anakuambia kabla ya operation, nahitaji mtu mmoja aje ashike hii mashine. Na huyu mtu akiachia hii mashine umekufa. Na mbele yako na kuwekea watu wawili, uchague mmoja aje kushika. Mama yako mzazi, mke wako au mume wako, utachagua yupi? Niliwaambia mjibu moyoni, sasa mnajibu waza. Hawa watu sasa. Jamani, wote wameitikaje? Yaani humwamini hata mwenzi wako? Kuna watu hapa anawaza asema anaweza akaachia mashine alafu aseme alijisahau. Mlisikia ile story ya anaelezea mchungaji Mgogo, anasema kwamba watu walipata ajali, mwanaume mmoja akapona peke yake. Sasa baadaye wale wote waliofiwa wakawa wanapata malipo ya fedha nyingi. Tuchukulie mfano kama milioni 200 za Kenya. Kwa hiyo mwanamume anamsimulia mke wake, anamwambia yani wale waliokufa kwenye ajali kila familia imepata milioni 200 za Kenya. Mwanamke akamtazama akamwambia, wewe ulikaa wapi hujafa? Sasa sikiliza nikwambie. Tunaposema Mungu mapenzi yako yatimie, tunamaanisha ya kwamba ninamwamini Mungu akinifanyia chochote kile, hata kama kitaonekana ni kigumu na kichungu, lakini maadamu kimetoka kwake Mungu ninamkubalia. Wengi wakisikia habari ya Isaka ameenda kuchinjwa, wanadhani kwamba Isaka alienda kuchinjwa kienyeji. Paulo anatusimulia. Paulo anasema yule kijana alikubali kuchinjwa kwa sababu alimwamini yule afufuaye wafu. Mungu atusaidie sana. Sasa leo wakati ule wa ibada ya mchana tukajifunza viwango vya imani. Wale wa ndugu zangu ambao mnaangalia kupitia Hope Channel sasa hivi, mchana tulijifunza kuhusu viwango vya imani. Tukagundua kwamba imani ina viwango vitatu. Imani ina viwango vingapi? Vitatu. Tukaona ya kwamba kuna kiwango cha kwanza cha imani inaitwa imani ndogo. Na tukaichambua imani ndogo, tukaona tabia zake. Tabia za imani ndogo ni imani inayohangaika, isiyotulia, yenye mashaka. Mtume Yakobo anasema hii imani inachukuliwa na upepo. Mnakumbuka vizuri eh? Tukaona upepo ni kitu gani? Ni changamoto za maisha. Ni kuangalia hali halisi. Imani ndogo ina tabia ya kujiangalia na haimwangalii Mungu.
Tukaona Petro aliambiwa kwamba yeye ana imani haba. Imani haba ya Petro ilitokana na nini? Ni kile kitendo upepo ulipovuma, badala ya kumwangalia Yesu akajiangalia yeye. Na tukasema hivi, ili uendelee kukua kiimani, acha kujiangalia we mwenyewe. Wakati wa matatizo, wakati wa upepo, wakati wa dhoruba, utajaribiwa kuangalia vitu viwili. Utajaribiwa kujiangalia wewe, utajaribiwa kuangalia dhoruba. Lakini tumesema endelea kumwangalia Yesu wakati wote. Naomba wale vijana waje hapa mbele sasa. Wale vijana watatu waje hapa mbele. Waje hapa mbele kabisa ambapo watu wanawaona. Wanawaona hapa. Wakati wanakuja, naomba wale ndugu zangu wa Hope Channel Tanzania wasikie sentensi hizi. Wakae hapa mbele hapa. Wasikie sentensi hii. Wako watu ambao wanakuwa kiimani. Tumekubaliana hilo? Na wako watu ambao wanadumaa katika imani, wanabaki pale pale. Wako watu wanakufa kiimani, imani pia inakufa. Wako watu ambao imani yao inaendelea kukua, na kila aina ya imani lazima ifanyiwe mazoezi. Naomba uweze kuwapatia kila mmoja chombo chake. Tumekosa chombo cha pili ndio kimekuwa, lakini wape tu, tutajua cha kufanya. Wapatie. Haya. Na wewe simama hapa ambapo watu wa kamera wanakuona. Jamani, mmewaona hao watu walioko hapa mbele? Mmemuona huyu bwana aliyevaa kofia ya kijeshi? Ameshika nini mkononi? Sinia. Hilo sinia lina nini? Mahindi. Wengine hawaoni vizuri lakini ni mahindi. Hilo sinia lina mahindi. Sasa naomba hawa watoto walioko hapa mbele wanyooshe juu vifaa walivyoshikilia mkononi mwao. Nyoosha kule watu waone. Kila mmoja chombo chake. Haya, naulizeni chombo cha kwanza ni chombo gani? Ni kikombe. Chombo cha pili? Bakuli. Inafanana kama sahani. Ndio maana na mimi nilisema kidogo hapa kwamba cha pili kama vile, lakini tuchukulie hivyo ni bakuli. Cha tatu sahani. Safi kabisa. Hii bakuli yetu japo ni kubwa kidogo, lakini tuashumu kama vile ni ndogo. Maana lengo letu lilikuwa tupate bakuli ndogo. Sasa hapa tuna mahindi na kila mmoja anatakiwa akachote mahindi. Naomba watoto kila mmoja ukachote mahindi. Tuanze na wa kwanza. Naomba muangalie jinsi anavyochota. Ona jinsi anavyochota mikono yake. Aha. Wa pili. Muangalieni jinsi anavyochota. Angalia vizuri tu. Chota, chota, chota kabisa. Wewe mwenyewe ukijisikia basi haya, ondoka eneo hapo. Mwingine? Muangalieni anavyochota. Watu wa mbali sijui kama mnaona. Mmemwona jinsi anavyochota huyu? Muangalieni vizuri anavyochota. Kuna vitu mtaviona hapo viko tofauti kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Na hayo ndiyo maisha ya Ukristo jinsi yalivyo. Yule mtoto wa kwanza imani yake ni kikombe. Na alichota, alichota, akafikiri amechota amefika mwisho, lakini bado mahindi yalibaki. Akaja akachota wa pili ambaye imani yake ni bakuli. Na yeye alichota, alichota akafika mwisho, akaona sasa imeshafika mwisho. Akadhani amechota mengi sana, lakini kumbe ni saizi ya chombo chake ndio ilimfanya aone kwamba ametosheka. Watatu akaja akachota, mmemwona hata umri wake ni mkubwa, mikono yake ni mikubwa, alafu ana sahani. Yeye akachota mpaka akamaliza. Katika mambo ya Mungu ya kiroho tunatofautiana kwenye kuchota baraka kwa mujibu wa imani tulionayo. Kwa hiyo unaweza ukamwona mwenzako, mbona mambo yake yanaenda sana, kumbe mwenzako katika imani yake yeye ana imani kubwa, ana chombo kikubwa na hakati tamaa. Huyu wa imani ndogo wakati anachota aliona kama vitu ni vingi hapo, lakini akaridhika haraka. Huyu wa pili na yeye akaendelea kuchota, akachota, lakini chombo chake hakitoshi, kwa hiyo akakata tamaa. Yule mwingine alivyoona kilichobaki akasema mimi namaliza kabisa. Wako watu ambao kiroho watachota baraka za Mungu kwa wingi na watakuwa na vingi kwa sababu imani yao ni kubwa. Naomba mrudi. Imani ya kwanza ni imani ndogo, ina sifa ya mashaka. Yenyewe sio kwamba inapotea kabisa. Mnakumbuka vizuri eh? Mara ya kwanza unajiona una imani, mambo yanaenda, uliomba Mungu akakusikia, lakini kuna wakati unaomba tena, na unapoomba ukiona vitu haviendi, unarudi kwenye mashaka tena. Na kati ya mashaka ambayo adui anatuletea ni dhambi zetu.
Biblia haijabadilika ndugu zangu, iko vile vile. Lile fungu ambalo nimewanukulia hapa leo kuhusu dhambi na kutokusikiwa maombi liko pale pale. Ni ukweli kabisa. Mtu mwenye dhambi akiomba hawezi kusikiwa. Huwezi kutangua hilo andiko, liko vile vile. Biblia imesema mtu awaye yote atakayegeuza sikio lake asisikie sheria, sala yake ni nini? Chukizo mbele za Mungu. Iko hapo hapo. Lakini linapokuja kuna kitu umesahau. Nataka leo ukikumbuke, unapoingia kwenye maombi imani yako ikitikisika, kuna nanga ambayo unatakiwa uishikilie. Haleluya. Kuna mahali unatakiwa ushikilie. Unashikilia wapi? Sikiliza hapa. Kuhani alipokuwa anaingia katika patakatifu mno, anapoenda kupatanisha watu, kuna vitu alivyokuwa anaingia navyo. Anapoingia kwenye patakatifu, kuna vitu anaingia navyo. Anaingia na vitu gani? Vipo vitu kadhaa. Mojawapo ilikuwa ni kafara, lakini kuna kitu kinaitwa uvumba. Ingekuwa ninahubiri nikiwa niko Tanga au Zanzibar, wao wangenielewa zaidi, maana kule wanatumia udi, unanukia vizuri. Ule moshi una harufu. Ule moshi maana yake ni nini? Ambao unatoa harufu nzuri. Maana ya ule moshi, walikuwa wanaleta harufu nzuri kwenye maskani patakatifu, kwa kuwa pananuka kwa sababu ya kafara ya wanyama na damu zilizotolewa ambazo huwakilisha dhambi za watu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amekujibuje? Nirudie tena. Kila siku wanatoa sadaka za wanyama, si ndio hivyo eh? Damu inapakwa pale patakatifu kwa ajili ya ibada. Damu ina harufu nzuri. Kwa hiyo palikuwa pananuka. Kwa inabidi aingie na ile perfume nzuri, air fresh ya wakati huo, ambao ni uvumba. Wewe matendo yako yananuka mbele za Mungu. Tuko sawa sawa? Na kwa kuwa yananuka, Mungu hawezi kukaa na kusikiliza kwa sababu una harufu mbaya. Ninaingiaje basi? Ninaingia kwa dua na maombi matakatifu ya Yesu Kristo na wala sio ya kwangu. Ndio sababu katika kila ombi tunasema kwa jina la. Haleluya. Kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Maombi ya watakatifu yanakuwa ni yana harufu nzuri, sio kwa sababu ya haki yangu, lakini kwa haki ya Kristo Yesu. Kwa ilo wazo likija, usiache kuomba. Mwambie shetani, umenikumbusha dhambi zangu, nakupa taarifa, nimesamehewa. Imani ya pili inaitwa imani kubwa. Imani kubwa ambayo kila mmoja anatamani aipate. Hii ndio tunaiangalia sasa, imani kubwa. Aina hii ya imani inaonesha ukomavu. Inaonesha kitu gani? Ukomavu. Hiyo ndio aina ya imani, inaonesha ukomavu. Kiwango hiki hakitawaliwi na hofu wala mashaka. Ndiyo sifa yake. Imani kubwa yoyote haitawaliwi na hofu wala mashaka. Imani hii inakuwaje? Aina hii ya imani inasimama katika ukweli wa Biblia na wala sio kitu kinachoonekana. Baba wa imani kwenye Biblia ni nani? Naongea na watu wa binadamu. Hebu ongeeni kwa sauti kubwa kabisa. Baba wa imani kwenye Biblia ni nani? Alionekana na imani kubwa. Sasa sikiliza, kuna watu kule wanaopika hapa waliambia mchungaji, ukipunguza sauti hatukusikii, tunatamani tusikie. Basi ngoja niongee na sauti kubwa kidogo, lakini tamani nipunguze sauti. Nisikilizeni wote mlioko hapa. Una habari kwamba Ibrahimu imani yake ilianza ndogo, ikaja kubwa, ikaja namba 3 inaitwa imani kamilifu. Namba 1 ni imani ndogo, namba 2 ni imani kubwa, namba 3 imani kamilifu. Ibrahimu alipitia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo unanitazama useme, mimi nitafika lini katika hizo imani, hizo level zote nifike? Ibrahimu hakufika usiku mmoja. Na yeye alipitia zoezi. Shida ni kwamba tukihubiri mimbarani, tunapoongea habari ya hao mitume, manabii wa zamani, tunataka tuongee tu uzuri wao, hatuongee udhaifu wao. Lakini ukijua madhaifu yao yatakufanya na wewe ujue na udhaifu wako, Mungu anaweza kukusaidia. Niwaulizeni maswali yafuatayo. Yaani wewe unayenitazama sasa hivi, uliyezaliwa kwenye Agano Jipya baada ya Kristo kufa, imani yako ukipima vizuri, huenda umemzidi Ibrahimu wakati anakomaa. Si unaona na nyinyi mmestuka kidogo? Haya, nakupa mfano. Nakupa tu mfano wa Nuhu. Nuhu alipata neema. Biblia inasema Nuhu alikuwa ni mkamilifu kwa watu wa kizazi chake. Hiyo sentensi hatuiangalii. Alipata neema kwa watu wa kizazi kile, mkamilifu kwa kizazi kile. Ina maana ukamilifu wa mtu unapimwa kwa kizazi.
Bado haijaeleweka eh? Okay. Yaani kwa wakati wa Nuhu, mtu ambaye ndiye mzuri sana mnaweza mkampa uzee wa kanisa ni mtu anayekunywa pombe lakini nyumbani kwake. Tunaanza kuelewana eh? Bado eh? Sawa. Mimi niambie, Nuhu ametengeneza pombe ya zabibu. Alijifunzia wapi kama alikuwa hajui hiyo kitu? Lakini kwa wakati wake huyo ndiye mwenye nafuu. Kwa hiyo mtu akijidai kwamba mimi naona ni bora, unajipimia na nani? Watu ambao tumezaliwa agano jipya baada ya kifo cha Yesu, tutadaiwa kuliko wa zamani. Maana tumezaliwa kwenye nuru kubwa kuliko ya wale. Haleluya. Aya, njoo kwa huyu mzee Ibrahimu ili ujue kwamba ni mtu mwenye mashaka, naye pia alikomaa taratibu. Akaenda Misri kwa sababu ya njaa. Alipofika kule mapema kabisa kabla hajafika, akamwambia mke wake, we ni mzuri. Na tukifika kule najua hawa jamaa watakutaka tu. Na nimechunguza kaka ukoo ka Ibrahimu kote, walikuwa na tabia ya kupenda wanawake wazuri. Wote, nenda kwa wasome. Nenda kwa Isaka, tusikie Rebeka alikuwa mzuri. Nenda kwa Yakobo, amerithi yale yale. Akagoma kuchukua mwanamke wa kwanza, akachukua wa pili kwa sababu ya uzuri. Habari ya kwako. Nenda kawachunguze kidogo. Ni kafamilia kachafu. Nenda kamwangalie mtoto wa kwanza anaitwa Reuben. Reuben akamwona mama yake mdogo, yani mke wa baba yake ni mzuri, akalala naye. Wanafaa hao watu hao. Nenda kamwangalie Yuda. Yuda, mnamkumbuka Yuda eh? Watoto wa Yakobo. Akazaa na mkamwanae. Hao watu kwenye kanisa mtawakaribisha. Haya, Isaka, nani Ibrahimu naye anasema najua we ni mzuri. Kwa hiyo watakuua, wataniua mimi alafu wakuchukue wewe. Akasema kwa hiyo tufanyeje? Tukifika pale wakiuliza, waambie we ni dada. Wanaume wote naomba mnisikilize. Nani mwanaume anaweza kufanya kitu kama hiki? Unamkabidhi mkeo kwa wenzako. Alafu niambie baba wa imani. Si umeona inavyokuwa ngumu eh? Haiwezekani, pastor amekataa. Pastor anasema siwezi hiyo biashara, bora nife tu. Lakini jamaa akakabidhi ili uhai wake upone. Nataka nikuonyeshe nguvu ya neema. Nitazame vizuri. Huyu Mungu usimchukulie kama mwalimu mkali. Mchukulie kama mwalimu mzuri ambaye anahitaji ukue kiroho. Haleluya. Nilitarajia Mungu angemwacha Sara alale na yule mwanaume kule Misri. Si ndio hivyo? Usiku ule ule akamtokea. Akaambia wewe acha. Huyo ni mke wa nabii. Alafu mimi nikifika mbinguni na maswali yangu nataka Mungu anieleweshe. Moja wapo ni hili. Huyu jamaa ni mkamilifu kweli. Amemwona tu huyu mwanamke akampenda. Jamani, anakosa? Tendeni haki jamani. Anakosa? Akauliza kwa roho yake safi, nani wako huyu? Akasema dada. Basi nimempenda dada yako. Akasema chukua. Usiku Mungu anamtokea anamwambia umekosea. Huyu ni mke wa nabii. Kasome lile fungu, akaambia mrudishe, alafu umpe zawadi. Mmesikia vizuri? Tena akuombe usije ukafa. Kwani kosa ni la nani hapa? Kosa la Ibrahimu. Neema inakukava kuliko unavyofikiria. Kuna sentensi naogopa kuisema, ila kwa vile ni ya kweli na Roho Mtakatifu ananishuhudia ni ya kweli, nataka nikuelezee leo. Unavyotendewa we mtoto wa Mungu uliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata unapokengeuka kwa kuteleza. Umenielewa eh? Si kuna dhambi za makusudi, alafu kuna dhambi ya kuteleza. Mungu anavyokutendea wewe sivyo anavyowatendea ambao hawajampokea Yesu. Wanakuwa treated tofauti. Ni sawa na wewe ukute mtoto wako ameiba, ukute na kijana mwingine mwizi, wote wameiba. Unawatendea sawa? Umeshika panga ule unakuja speed, kuna mwizi, kuna mwizi. Ila unafika pale pap, unakuta ni kijana wako. Panga linaenda wapi? Lakini ile unaenda ukiangalia sura ya mtu huijui. Panga linaenda wapi? Unamgecha. Moja kwa moja. Huwezi kujua thamani yako mbele za Mungu.
Mungu anaweza kuja na hasira kuichukia dhambi, lakini mara anapokuja akiona damu ya Yesu, hasira inapungua. Anasema njoo, njoo, njoo. Nani amekwambia uibe? Nilikuwa na shida tu ya kiuchumi na changamoto za maisha. Sasa kwa nini usingeniambia tu yamalize? Shetani anakuja anasema apigwe, apigwe. Mungu anamwambia ni mwanangu, mwache kwanza. Haleluya. Ibrahim na yeye imani yake ilikuwa inakuwa kidogo kidogo hivyo. Sikiliza maneno haya. Imani ya kiwango kikubwa au imani kubwa inaongozwa na ukubwa wa Mungu na wala sio ukubwa wa matatizo. Ukijikuta kwenye maisha yako unaangalia ukubwa wa matatizo na wala sio ukubwa wa Mungu, imani yako bado ni ndogo. Na maandiko yako wazi yanasema hata mashetani pia yana imani. Naongea na watu au na binadamu. Yaani majini yenyewe yana nini? Yana imani. Lakini cha ajabu imani yake imezidi baadhi ya Wakristo. Kule katika Uislamu, ndugu zetu Waislamu wanaamini kwamba kuna majini walisikia Qur'ani ikisomwa wakasilimu. Na hapa na nyie nawaambieni, kuna majini yana imani kuliko Wakristo. Kuna mtu ananitazama sema, wewe mchungaji wewe una ushahidi gani? Nakupa. Haturopoki tu, tunatoa ushahidi. Biblia inasema wewe wasema Mungu yupo, ni kweli. Mashetani nao wanasema vivyo hivyo. Tena na kufanya nini? We hata kujitikisa ujitikisi. Ila yenyewe yakisema Mungu yupo mpaka yanafanya nini? Yanamjua. Ila wewe unasema Mungu yupo wala hata huna pressure. Na kuna siku unaapa mpaka kitu cha uongo kabisa. Uzuri kule Tanzania sasa hivi tumekuwa na viapo tofauti. Ile habari ya kusema haki ya Mungu, haki ya Mungu sasa hivi imeisha. Lakini bado wanaapa, ila wanaapa wanasema haki ya nani? Sasa huyo nani ndio nani? Imani kubwa ina tabia ya kusubiri. Haleluya. Ina tabia ya kusubiri. Ni imani ambayo hata kama vitu havijatokea anaendelea kushikilia ahadi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Wale mnaoandika vitabu vya roho ya unabii, nukuu hii, iandike hii nukuu, itakusaidia. The Great Controversy, ukurasa wa 48, paragraph ya kwanza. Sikiliza kwa makini maneno haya. Nitasoma kwa lugha ya mkoloni kama kawaida, alafu nitaifafanua kwa lugha ya kwetu ya Kibantu. The Lord is not slack concerning his promise. He does not forget or neglect his children, but he permits the wicked to reveal their true character, that none who desire to do his will may be deceived concerning them. Again, the righteous are placed in the furnace of affliction, that they themselves may be purified, that their example may convince others of the reality of the faith and godliness, and also that their consistent course may condemn the ungodly and unbelieving. Kuna saa unaona kama vile Mungu hajakutendea, wengine wanaendelea kufanikiwa, waovu wanafanikiwa, nakwambia ahadi za Mungu sio kama hazijatimia. Kwa Kiswahili tunasemaje maneno haya? Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Yeye hajawasahau au kuwapuuza watoto wake. Wow. Kuna mtu hapa anafikiri Mungu amempuuza, anasema hajakupuuza. Ni kweli wamekucheka, maana walivyokuambia nenda ukapige ramli kwa waganga, walivyokuambia nenda ukatambike, ulikataa ukabaki pale pale, lakini bado huna mtoto. Na wanakuambia mbona wenzako walioenda wao wameshapata watoto, unasema mimi nitabaki hivi hivi. Na kuna saa unarudi kwenye maombi unamwambia Mungu, hivi Mungu, nimewaambia wewe una nguvu, nimewaambia wewe una uwezo, lakini mbona hujanijibu? Nijibu tu. Na wale ambao wanakuambia wameenda kwa waganga, unaona wao wanapata watoto, wewe hujapata. Yapo hayapo? Na unajikuta saa nyingine hata ni kibiashara au kimaendeleo, wasiomcha Mungu wanaonekana kama wanafanikiwa kuliko wacha Mungu. Si ndio inavyoonekana hivyo? Mpaka mtu anajiuliza, hivi mimi imekuwaje? Imani ambayo ni kubwa inasubiri ahadi za Mungu, haijalishi zitakuja lini. Endelea kushikilia.
Lakini sikia anachosema Ellen White hapa. Anasema yeye hajawasahau au kuwapuuza watoto wake, lakini anawaruhusu waovu kudhihirisha tabia yao ya kweli, ili kwamba yeyote anayetaka kufanya mapenzi yake asidanganywe kuwahusu. Unaweza kusema na mimi niwe kama yule, anakuambia wewe unajua maisha anayoishi. Msione kwa nini napigia kelele mara kwa mara hapa, nasema kuna uwezekano mkubwa wa kufanikiwa kiuchumi bila kupigia magoti shetani. Mnasikia hiyo sentence? Na nasema hivyo kwa sababu watu walishakaririshwa. Watu wamekariri ya kwamba kila mtu anayepata pesa nyingi au biashara kubwa lazima amempigia magoti nani? Sio kweli. Nataka watoto wa Mungu muudhirishie ulimwengu ya kwamba tunaweza kufanikiwa bila kupiga magoti kwa shetani. Na ulizeni, Ibrahimu alikuwa maskini? Vijana wake tu wa kuchunga kondoo ni jeshi ambalo linaweza kupindua nchi ya pili. Si mnakumbuka walikwenda kumwokoa Lutu wakati ametekwa nyara? Wewe nyumbani kwako una wafanyakazi wangapi? Huyo mmoja tu unamtesa. Ibrahimu yeye wa kwake, vijana wa kwake tu hapo, kwake tu hapo, walikuwa wana uwezo wa kwenda kupiga nchi na kupindua. Ibrahimu akihama, kwa sababu alikuwa ni mfugaji, akihama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, Ibrahimu akipita, yaani biashara zinasimama, maana ndume inapita. Wewe ukigongwa na boda boda watasema tu kuna ajali imetokea, hata haijulikani amegongwa nani. Sikia maneno haya, anasema tena wenye haki huwekwa katika tanuru ya mateso ili wao wenyewe wapate kutakaswa, ili kielelezo chao kiweze kusadikisha wengine juu ya ukweli wa imani na utauwa, na pia kwamba mwenendo wao wa kudumu upate kuwashutumu wasiomcha Mungu na wasioamini. Nataka nikwambie hili kidogo. Huwezi kujua mateso unayoyapitia Mungu anasema nini juu yako. Ayubu alikuwa hajui, lakini Mungu alikuwa ameshasema hakuna mtu anayenipenda kama Ayubu. Na wewe nakwambia usikate tamaa. Kuna mazungumzo yanaendelea huyajui. Shetani alishasema kwamba we huwezi, ila Mungu alisema we unaweza. Kwa hiyo ukiachilia mapema unamdhalilisha Mungu. Usikubali kuachilia. Haleluya. Usikubali kuachilia. Mathayo 8 fungu la 10. Mathayo 8 fungu la 10. Mathayo 8 fungu la 10. Anasema hivi. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Mtanisamehe nikitumia hii mifano mingine, tutasameheana, maana nitafanyaje sasa? Mimi ni mchungaji wa kwenu, si ndio hivyo eh? Mnanikataa leo eh? Ngojeni niwaambieni sasa siri. Nahudumia watu wa madhehebu mangapi? Yote. Lakini hii siri nawapa leo. Wengine walishaisikia. Watu wa madhehebu mengine wanapokea uponyaji haraka nikiwaombea kuliko wa kwangu. Mmenisikia? Eh. Haraka sana. Yaani ndani ya muda mfupi piu. Unajua kwa nini wa kwetu inakuwa shida? Ni wajuzi wa lesoni. Wanajua lesoni, pastor. Kwa hiyo wanavobishania kwenye madarasa yale, wanataka wabishanie na Mungu. Hujanipata vizuri. Kwanza, badala ya kwenda kwa unyenyekevu, unaenda kwa Mungu huku unamuuliza maswali. Mbona yamenikuta na mimi kila sabato niko kanisani? Mbona yamenikuta na mimi natoa zaka? Tuko sawa eh? Mbona yamenikuta na mimi nafunga kila Jumatano? Mbona yamenikuta na mimi sijapaka rangi kwenye kucha?
Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Ukiona mtu wa dhehebu lingine amekuja kwa mchungaji wa Kisabato ni kwa sababu ameshawishika kwa asilimia zote ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa anakuja na moyo safi usio na swali. Yeye pale amekuja kwa neema 100%. Wewe umekuja na maswali mengi. Mwisho Mungu anakuambia kama tunalipishana kwa zaka mimi na wewe, okay. Endelea. Tuone kama utapata uponyaji wako. Sasa sikia, hii story hapa inasemwa, anasema sijaona mwenye imani kubwa katika Israeli. Ina maana Yesu alikuwa anatamani akute imani kubwa ndani ya Israeli, lakini anaikuta iko nje ya Israeli. Na kwa nini? Ni jamaa mmoja alimwambia tu Yesu, usihangaike kuja kwangu, sitaki mimi uje nyumbani kwangu, nina mgonjwa wa kuombea, ndio, lakini kwangu usije. Kwa nini? Anasema wewe sema tu neno. Haleluya. Wa kwetu sasa mpaka pasta aniwekee mkono ndipo nitaamini. Huku anasema sema neno. Na sijui nilikuwa na share na mchungaji nani leo kati ya wachungaji, nikamwambia kuna vitu mimi vinafanyika kwenye YouTube channel Mahubiri TV na vishangaa. Mfano, kuna somo ambalo nimefundisha nikiwa Shinyanga karibia miaka 9 iliyopita. Nakuja nasoma comments, mtu ananiambia wakati nasikiza somo hili nimepokea uponyaji. Liko YouTube. Muda mrefu uliopita. Kumbe hakuna haja hata kushika mkono wa Pastor Mbaka. Kuna wengine hapa imani yao ni kijiko kile kidogo cha chai. Kuna wengine imani yao ni kijiko cha chakula. Hii imani ambayo tunaiongelea hapa kubwa inaamini neno la Mungu. Anasema Yesu, huna haja ya kuja nyumbani kwangu, wewe usije. Yaani tamka tu, hii inawezekana. Mungu atusaidie sana. Mathayo 15 fungu la 28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Na alivyorudi akauliza alipona saa ngapi? Masaa yalivyotajwa akilinganisha na muda ni ule ule. Kidogo tuangalie imani ya huyu mama kabla hatujafika kule mwisho mwisho. Nisikilize vizuri. Mnakumbuka yule mama ambaye alikuwa na binti yake ambaye amepagawa na pepo? Na huyu mwanamke alikuwa ni Mkananayo. Naongea na watu au na binadamu? Na yule mwingine ambaye Yesu amemsifia pale hakuwa Mwisraeli pia. Na huyu wa pili pia naye hakuwa nani? Mwisraeli. Uone mgogoro ulipo hapo. Wakati Yesu anatembea na wanafunzi wake, huyu mwanamke akamfuata akamwambia, Mwalimu, binti yangu amepagawa na pepo, tafadhali naomba unisaidie. Yesu akamtazama, Waswahili wanasema akapotezea. Anaendelea na safari yake. Mama akafuata tena sema, Yesu, mwanangu, binti yangu kule ni mgonjwa, amepagawa na pepo. Yesu akamtazama, alafu akamjibu kwa lugha ngumu, akamwambia, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Akaendelea na safari. Ni sawa na mimi ukute anakuja mtu, mchungaji, naomba uniombee. Namuuliza, wewe dini gani? Ananiambia Mkatoliki. Namwambia sikutumwa isipokuwa kwa Wasabato. Huyu mama akamwambia Yesu, vipi? Nisaidie, nakubali kabisa, nisaidie. Yesu akamtazama tena akasema, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Jibiwa na mchungaji hivyo kama utakaa. Tena huyo pastor wao aliniita mbwa. Sikanyage kwenye hilo kanisa tena. Sikia kama mama kenye imani kubwa haka eh? Umeona imani kubwa jinsi ilivyo eh? Imani kubwa inashikilia. Imani ndogo ukiomba mara mbili ukiona hujajibiwa unaacha. Vipi mbona umeacha? Nimeomba sana kwa kweli. Na kufunga nimefunga sana. Umefunga sana mara ngapi? Kavu siku mbili. Siku mbili kavu ndio unatutangazia umefunga sana. Siku mbili. Kuna watu wameenda siku 40 na majibu hawajapata. Lakini bado hawajamwacha Mungu. Alivyojibu kwamba siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Angalia mama mwenye imani kubwa akasema, Bwana, hata mbwa wanakula makombo. Nimekubali umeniita mbwa, sawa kabisa, lakini nipatie makombo tu. Yaani watoto wako wanapokula Kama ni samaki umekula, umewapa watoto wako wamekula ile minofu mizuri, ikabaki ile mifupa mifupa, nipe tu nitakula hiyo miba. Nitaweka mdomoni angalau nisikie ladha ya supu tu. Basi nipe tu. Yaani kwa lugha rahisi, ladha ya supu ambayo ipo kwenye mifupa inaweza kuleta uponyaji kwangu. Imani sio ndogo. Yesu akamtazama sasa, sijaona. Yaani niko na wakwangu hapa lakini sijaona. Mungu atusaidie sana. Natiwa moyo sana nikisikia shuhuda za watu ambao wamepokea uponyaji hata hatujaonana uso. Hii ndio imani inatakiwa hii. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Imani namba 3. Kiwango cha imani namba 3 ni imani kamilifu. Unajua ukisikia kwamba imani kubwa unaweza ukafikiri umefikia mwisho. Bado kuna imani inaitwa imani kamilifu. Kwa hiyo lazima ukue kutoka level ya kwanza kwenda level ya ngapi? Ya pili. Ukitoka ya pili uende level ya ngapi? Kuna mmoja hapo wakati nilikuwa nafundisha hili somo mahala fulani, akanifuata akaniambia, Pastor, nimekusikiliza. Mimi naona hata level ya kwanza sijafika. Nikamwambia, wewe imani yako ni ipi? Anasema ya kwangu itafutie somo lake maalum. Ila naona kama ya kwangu ni ya kushikwa mkono. Hey. Imani timilifu ina tabia gani? Imani hii inaona vitu ambavyo havipo kama vile vipo. Haleluya. Inaviona vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Ukifikia hiyo level, umefika level ya juu. Haleluya. Natafuta lugha nzuri ambayo ninaweza nikakuelewesha vizuri, maana sina lugha nzuri, mimi ni binadamu kama wewe. Naomba unitazame hapa. Angalia, angalia ninachokifanya mimi. Umeona ninachokifanya? Ni nini hicho? Eh? Ni nini? Ongea kwa sauti. Ni nini? Ni nini? Narudia tena. Ni mstatili. Vyovyote vile. Tutaita majina yote hapa. Sasa mimi sasa hivi nikifanya hivi, nikwambie hii ni screen ya TV, hutakubali. Si ndio hivyo? Kwa sababu huoni screen. Tuko sawa sawa? Imani ni kuona screen ambayo haipo. Hii imani kamilifu. Yaani nilikuwa nimesimama hapa hivi, unatazama unasema pembezoni mwa pastor pale kuna screen. Na unashawishika moyoni kwamba kuna screen wakati hiyo ni the highest level. Hallelujah. Kuna mtu mmoja kule Korea alikaa kwenye maji baada ya boti yao kuharibika. Alikaa kwenye maji kama sijakosea, ilikuwa ni siku 90. Hana chakula, hana chochote. Alikuja kuokolewa baada ya siku 90. Wavuvi walikuwa tu wanapita hapo wakaona yale mazingira, wakashtuka, mbona kama kuna mtu alipata shida? Kumbe alikuwa ni mvuvi yuko peke yake. Baadaye wakamuona pale katikati anavyo yuko kwenye kama kakitu ameshikilia hivi siku 90. Yule mtu akatolewa pale. Alikimbizwa kuhojiwa. Ilikuwa ni kituko kikubwa. Ni nini hiki? Alijibu straight. Akamwambia nilikataa kufa. Walimhoji sana, habari yake ilisambaa. Mmoja wapo anaambiwa ulikataa kufa ilikuwa kuwaje? Anasema kila saa hofu ya kifo ilivyokuwa inakuja, nilikuwa najiona niko mjini nafanya miradi yangu. Wewe ambaye unahangaika hapo, unatafuta kuolewa, unatafuta kuoa, hujapata mtu sahihi. Kuanzia sasa ishi kana kwamba uko ndani ya ndoa tayari kwa imani. Wakati mwingine jione uko pale chumbani kwako, yani unatembea pale kwenye pale sitting room kwako kwa imani. Jioni uko unaongea, unatoa maelekezo ya watoto kabisa. Weka kikombe hapo.
Hey, nibakisha dakika 10. Sikiliza hili fungu. Nasoma kitabu cha Marko 11 fungu la 21 na 22, Kiswahili cha kisasa. Kwa sababu ya muda wangu naenda kwa haraka kidogo. Anasema, Petro alikumbuka akamwambia Yesu, Mwalimu, tazama ule mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akamwambia, mwamini Mungu. Stop. Petro anasema, na mimi nitakaushaje miti? Anaambia, mwamini Mungu. Fungu la 23. Na waambieni kweli, mtu akiwaambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika. Oh, mambo yote anayoyasema. Sisi shida yetu nasema, yani hata ukikemea ukisema kwa jina la Yesu, unataka uone saa ile kila kitu kiko sawa ndipo unaamini. Hiyo sio imani. Hiyo ni kuona. Anayaona yanafanyika. Anasema atafanyiwa jambo hilo. Kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea. Sio aminini kwamba mta. Aminini kwamba. Anza kushona suti ya harusi. Mimi nilienda kuuliza habari ya kufanya service ya magari, wakati huo sina gari na sijui hata aina ya magari. Nikauliza, hivi service ya gari hapa ni shilingi ngapi mnafanya kubadilisha oil na nini? Walinibana tu na swali moja, gari yako aina gani? Nikamwambia subiri kidogo. Ili nikagoogle tena nione hivi kuna magari aina gani na aina gani. Kitabu kinaitwa Steps to Christ, kwa wale ambao mnaandika ukurasa wa 51 paragrafu ya 3, nasoma kwa haraka haraka. Sikiliza vizuri maneno haya. Do not wait to feel that you are made whole, but say, I believe it. It is so. Not because I feel it, but because God has promised. Hallelujah. Nimekimbia. Nirudie tena. Ukurasa wa 51 paragrafu ya pili. Do not wait to feel that you are made whole, but say, I believe it. It is so. Not because I feel it, because God has promised. Usingoje kuhisi au kujisikia kwamba umefanywa mzima, lakini sema ninaamini ni hivyo, si kwa sababu ninahisi hivyo, bali kwa sababu Mungu ameahidi. Tusimame. Wazee wa kanisa wote naomba mje hapa mbele, wakati wachungaji wakija hapa pia. Wale ambao mnaangalia kwa njia ya television Hope Channel Tanzania, namba yetu ya maombi inaendelea kupita hapo leo. Hatasoma zile message zenu za maombi, lakini tutaombea maombi yenu. Kwa hiyo kile ambacho unakiandika we andika tu, Bwana anaona. Ikiwa kuna mtu analeta karatasi yake hapo kuweka kwenye box la maombi, fanya haraka, muda wetu ni mfupi, hatutakuwa na muda mrefu. Wazee wa kanisa wote waje hapa mbele na wachungaji wanakuja hapa nilipo kwa ajili ya maelekezo. Na wewe ambaye unaangalia kupitia Hope Channel Tanzania, tafadhali sana popote ulipo, hakikisha kwamba unaandika maombi yako kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako hapo sasa hivi, na unapoandika sisi huku tutafanya maombi kwa ajili yako. Naomba hilo box la maombi, kwa kama unaandika maombi yako fanya haraka, maana hatakuwa na muda mrefu, muda wetu umeisha. Kwa hiyo tunakimbizana na muda wetu ulivyo. Peleka maombi yako hapo sasa hivi, alafu baadaye wazee wa kanisa watasogezewa hilo box liwe karibu nao hapo, na wachungaji walioko hapa wataingia kwenye maombi sasa hivi kila mmoja. Naomba tufanye haraka kidogo, haraka kidogo, muda wetu ni mfupi. Yes, namna hiyo. Wale wengine ambao huenda hamjaleta kesho, Jumamosi tutakuwa na program kama hii tena ya maombi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ikiwa hujaandika. Naona watoto wangu wale wanafunzi wanaendelea kuandika. Msiwe na wasiwasi, endeleeni kuandika. Alafu baadaye tutawaambia muweke hapo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Tunaingia kwenye maombi sasa hivi hapa. Kwa hiyo wazee wa kanisa, naomba mzunguke hilo box la maombi. Naomba mlizunguke, alafu mtaweka mikono juu ya hilo box. Na ndani ya mioyo yenu mkiwa mnaomba kwa ajili ya watu wote ambao wameandika Maombi yao hapa. Mchungaji ataomba kwa ajili ya maombi yaliyopo kwenye box. Alafu mchungaji hapa ataomba kwa ajili ya wale wote ambao wametuma meseji zao kwa namba yetu ile ya simu. Kwa hiyo ataomba kwa ajili yao. Mchungaji hapa ataomba kwa ajili ya uchumi wa watu wetu. Tunataka watu wetu wabarikiwe kiuchumi. Wewe utaomba kwa ajili ya nguvu za kiroho, lakini nao pia utaomba kwa ajili ya familia. Mungu abariki sana. Alafu mwisho nitamalizia na maombi ya baraka. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima.
Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, wewe unayejibu maombi yaliyo magumu na makubwa tusiyoyajua, ndani ya sanduku hili yamewekwamo maombi mbalimbali ya kimwili, ya kiroho, ya kimaendeleo, ya kimaisha. Tunaomba yote ukayajibu kwa wakati wako na kwa imani.
Yes.
Asante maana umetenda, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba mtakatifu uishiaye juu mbinguni, tunashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupea. Twaja miguuni pako tukihitaji msaada mkubwa wa mbingu.
Yes.
Kuna wale ambao wanaoangalia kupitia kwa mitandao mbalimbali na wametuma maombi yao ili uweze kuyajibu.
Ndio.
Tunaomba ukubali kujibu maombi ya kila mmoja na kila mmoja apate mibaraka ya pekee na uwisho wa pekee na ukuaji wa pekee katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
He who is, who was, and is to come, the Almighty God.
Yes.
These are indeed tough times around the world, and your children are suffering economically. But God's children never feel the pinch.
Yes.
Isaac planted in times of famine.
Yes.
Your word says he began to prosper, continued prospering, until he became prosperous.
Yes. Yes. Yes.
May this be the same narrative in the lives of your children. Now I pray that you bless all of them abundantly. Enlarge their territories.
Yes.
Let your hand be upon them.
Yes.
Keep them from evil is our prayer in Jesus' name.
Amen.
Baba na Mungu wetu mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru masaa haya kwa ajili ya kutuleta pamoja katika kongamano hili, kusanyiko takatifu la makambi ya mwaka huu. Kila mmoja wetu na mfahamu. Tunaloomba ni kwamba uweze kuzidishia kila mmoja nguvu za kiroho za kusonga mbele hata katika nyakati hizi ngumu.
Yes.
Tunajua kwamba hakuna wakati wowote ambao umewaacha watu wako, na hata wakati huu ulio mbele yetu hautatuacha.
Yes.
Mapenzi yako yatendeke pamoja na maombi yale watumishi wako wameomba, uyaunganishe pamoja, kwa kuwa ndilo ombi letu kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu. Amen.
Rafiki Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, wewe uliyekuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu, ulikuwepo kabla ya ulimwengu. Baba, utakaye kuwepo siku zote, jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunapenda kukutukuza katika jioni ya leo kwa sababu ya fursa uliotupatia tusogee miguuni pako, mioyo yetu ikiwa na upendo mkubwa kwamba Bwana umetuita na wewe ni baba yetu.
Yes.
Kwamba Yesu hatuna popote pa kukimbilia, ni kwako wewe, na tutakuja sababu wewe ni rafiki wa maisha yetu. Basi Yesu, katika wakati wa sasa nainua watoto wako kiroho, kila mmoja na familia iliyowakilishwa katika uwanja huu, nikifahamu kabisa kwamba familia ni uwanja wa vita vya kiroho, lakini kwa sababu shetani ni roho na wewe ni roho, tunakualika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwamba mapambano haya yote ambayo yanainuka katika familia zetu, Yesu uzishinde kwa jina la Yesu. Na tunapotoka hapa Bwana, tunatamani kushuhudia ushindi wako, maana katikati ya vita vyote Jehova haujawahi shindwa.
Amen.
Hata hili Baba utatushindia.
Amen.
Familia hizi zote, maumivu haya yote, Baba kubali kuwa kiongozi, ulete ushindi, ulete upendo, ulete uponyaji kwa kila familia, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen.
Baba, ukambariki kila mmoja aliyetazama kipindi hiki, ukambariki kila mmoja aliyesikia maneno yako, kila mmoja kwa mahitaji yake ukampe majibu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Anayehitaji uponyaji akapokea uponyaji, anayehitaji kukua kiroho akakua kiroho, anayepambana na dhambi ambayo imemshinda wewe ukampatie ushindi. Hata watu wakimuona wakashangae, wakaseme, je, sio yule tuliyemjua na tabia hizi? Nini kimetokea kwake? Wakajue wewe umembadilisha. Bariki wote, fungua wote, bariki kila mmoja kuanzia mkubwa hadi mdogo wa mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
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 Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana.